Akizungumza katika kanisa Katoliki la St. Teresa hapa Nairobi, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi amewapa Wakenya changamoto ya kuwachagua viongozi wanaojali maslahi yao na wala si kwa misingi ya mirengo wala ukabila.
Ikiwa tutazidi kuchagua viongozi wetu kwa njia ya aina hiyo, basi tutakuwa tukipata tabu. Let us make wise decisions. Let us look for the right leaders.
Mudavadi ambaye anapania kuwania wadhifa wa urais mwaka ujao amewataka Wakenya kuwaweka kwenye mizani viongozi watakaojitokeza kuomba kura kwa uchaguzi ujao.
Tuanze kuchuja viongozi mapema, tusikize sera zao ni nini, tujue akipata nafasi kutuongoza atatuelekeza wapi. Tumekuwa tukifanya hivyo, wengine hatujafanya hivyo.
Na kwa kile kilichoonekana kama ni kuanza ushirikiano, baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya akiwemo mbunge wa Kieni Kanini Kega na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi waliandamana na kiongozi wa chama cha KANU Gideon Moi katika ibada ya Jumapili huko Makadara hapa Nairobi. Na japo siasa hazikurindima sana, walitumia fursa hiyo kuwakosoa wanaotatiza juhudi za Rais Uhuru Kenyatta katika kuwafikia ajenda za maendeleo.
Mwaka huu mmoja tumpatie Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta nafasi ya kuwafanyia Wakenya kazi, ili tukienda huko mbele 2022, wale ambao watakuwa ushindi huko 2022 watakuwa wana build on what the President Uhuru Kenyatta has actually done.
If you do not give him that respect or that space, hata wewe hutapata that respect and that space. What comes round, what goes round, comes round.
Aidha, waliwataka viongozi wa kidini kuwajibika ipasavyo kuhakikisha taifa linasalia na amani kabla na baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Mimi ningependa kusihi wakuu wetu wa makanisa yote kwamba do not abandon your flock. Do not abandon the people. Continue asking them, watushawishi, washawishi kila congregation kwamba ni wajibu wetu kuhakikisha tutachagua viongozi ambao wana maana kwa taifa letu.
When we are given responsibility, we execute our mandates in a manner that promotes the well-being of our country.
Nixon Kisaka, K24, Wikendi.